Aishi, hongereni kwa mchezo, hongereni kwa ushindi mnono.
Asante sana.
Tueleze dakika 90 zilikuwa za namna gani katika mchezo huu wa 32 bora, mmefuzu katika hatua ya 16 bora michuano ya FA.
Yes, kiujumla ulikuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo wa ushindani. Kama mnavyojua timu yuko kwenye mwendelezo wa kufanya rotation kwa wachezaji na tunamshukuru Mungu kile ambacho basi anaonyesha kwamba anamshawishi mwalimu kwa kadri anavyoweza kuona kama mwalimu ikimpendeza anaweza kumpa nafasi kwenye mchezo wowote. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho klabu inataka, kitu ambacho mwalimu anataka, na pia sisi kama wachezaji ndo kitu ambacho tunataka kuona kila mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza na kuvaa jezi ya Simba basi anaitumikia Simba 100% na anavuja jasho kwa ajili ya klabu inapata matokeo mazuri.
Resi ya FA ama Azam Sports Federation Cup ni ya mtoano. Ukifunga unatoka, ukishinda unaendelea. Msimu uliopita tukumbuke ile nusu fainali mlitolewa dhidi ya Azam pale Mtwara katika dimba la Nangwanda. Sijaona mipango yenu kama wachezaji kuhakikisha mnaitetea kombe hili ambalo misimu miwili mmelipoteza ni ipi hasa? Waeleze wana Simba, waeleze wa Tanzania.
Nadhani kwa wachezaji tunafahamu nini umuhimu wa mashindano haya kwa sababu tulishang'atwa na nyoka miaka kadhaa iliyopita, hata ukiachilia mbali hiyo ambayo tulifungwa na Azam FC. Kuna kipindi tuliweza kutoka tu raundi ya pili kama sikosei, ambayo tulifungwa na Green Warriors na Mashujaa miaka ile. Kwa hiyo tuko kwenye mwendelezo ambao kila mechi inayokuja mbele yetu ya FA tunaichukulia kama ni mechi serious, na kila mchezaji anayepata nafasi ya kucheza anahimizwa kufanya kile ambacho klabu inataka, kile ambacho mwalimu anataka. Na ndio maana hatuwezi kusema kuna mechi nyepesi mbele yetu kwa sababu tulishagongwa na nyoka. Kwa hiyo saizi ni mjani tu kutukaribia, ni kitendo cha mtu kushtuka kuona hii ni hatari. Kwa hiyo kila mchezo tunaoendea mbele yetu bila kujalisha ni mchezo wa namna gani na timu ya namna gani, ni kikubwa. Kila mchezaji ambaye anapata nafasi ana haki na anapaswa kupambana kwa ajili ya klabu na kuvusha jasho kwa ajili ya timu.
Ukiwa kama nahodha leo, Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye ameshinda magoli matatu ambayo ni hat-trick ambayo anachukua mpira. Salamu hizi mnazituma kwa nani hasa kuelekea mchezo wenu unaofuata?
Nadhani kama nilivyosema, huu ni mwendelezo wa kile ambacho mwalimu anakifanya kwa kuendelea kufanya rotation kwenye timu, lakini na pia ni mwendelezo wa wachezaji kuendelea kuonyesha kwamba kila mtu ana deserve kucheza kwenye timu ya Simba, na ili uweze kucheza sio uweze kumuonyesha nje ya uwanja, ni lazima uonyeshe uwanjani. Kwa hiyo kama Said Kanouté amekuwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa na performance nzuri na wanajitolea na wanafanya kile ambacho mwalimu anataka, kile ambacho klabu anataka. Kwa hiyo amekuwa mvuja jasho mzuri kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo ule ni mwendelezo ambao anaendelea kufanya vizuri ili klabu iweze kupata matokeo mazuri na tuweze kufikia malengo.
La mwisho, Jumamosi mna mchezo mgumu, unawaambia nini wana Simba?
Yes, nadhani mpaka hapa tulipo Simba, kwa sababu wana Simba wamekuwa ni watu ambao nini jukumu lao na mara zote wamekuwa wakijitokeza kwenye uwanja wa Mkapa bila kuitwa. Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea kufanyika ni mwendelezo, na ukweli usiopingika, washabiki wa Simba hawajawahi kutuangusha kwenye uwanja wa Mkapa, na hope kwamba watajitokeza, na kwetu kama wachezaji tuendelee kutuombea ili tuamke salama na tuwe kwa ajili ya klabu yao.
Shukrani Emmanuel.
Asante.